WhatsApp, tuna WhatsApp, tunatuma mahubiri karibu mara kwa mara ya Jumapili na tuma kule. Usifikiri hapa ukishasikiliza imetosha. Unatakiwa mara nyingine kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Na kuna siku nilikaa na mafundisho ya mtumishi wa Mungu kipindi fulani, siku 49. Yalikuwa ni mafundisho ya wiki nzima. Kila siku nasikiliza fundisho la siku moja mara 7. Huyo mtumishi alikuwa akija mjini anafundisha kila siku kwa siku 7 au 8 mfululizo. Mimi nikachukua kaseti zake nikaweka, nasikiliza somo la Jumatatu. Nalisikiliza linaisha, narudia tena, nasikiliza linaisha, narudia tena, nasikiliza katika hali ya kuomba mara 7 kila siku kwa siku 7. Nilipotoka hapo kuna mama alisema, mbona kama nikikuangalia hivi unang'aa. Bwana asifiwe sana. Wewe mara nyingine unahitaji kusikiliza, kusikiliza na kusikiliza. Unapokuwa kwenye daladala, tia earphones, sikiliza mafundisho. Si unajipa mtaji au soma maandiko, unajipa mtaji wa vitu vya kufanyaje, vya kufikiri. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kufanyaje? Kusoma, kusikiliza au kukumbuka. Sasa huwezi kukumbuka kitu ambacho hujakisoma, huwezi kukumbuka kitu ambacho hujakisikia, huwezi kukumbuka kitu ambacho hujakitazama. Kwa hiyo kusoma, kusikiliza, kutazama au kukumbuka. Unakumbuka imeandikwa, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Aha, kwa hiyo Bwana yuko pamoja na mimi, Bwana yuko pamoja na mimi hata nijapopita, Bwana yuko pamoja na mimi. Sio nijapokaa, sio nijapolala, nijapopita. Hapa ni mahali tunapita, na najua hata ninapopita katika ugumu, Bwana yuko pamoja na mimi. Bwana yuko pamoja, Bwana Mungu huyu yuko pamoja na mimi hata hapa ndio yuko pamoja. Ni kitu ambacho umekitoa katika nini? Katika kumbukumbu zako. Hiyo ni hatua ya nini? Ya kwanza. Kusoma, kusikiliza, kutazama, kukumbuka. Hatua ya kwanza ya kutafakari. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Hatua ya pili ya kutafakari. Hatua ya pili ya kutafakari ni sio kutamka wala sio kunong'ona, lakini ni kama unajua unaongeza sauti au unaongeza spidi. Unaona hapa kuna namba, hiyo ni namba 2 wamesema. Unakumbuka namba 1? Sasa hii feni ina namba 3. Tukiwasha namba 3 hapo kama hujala vizuri tunaweza tukakuokota kule jalalani, au sio? Sasa mimi siongelee kutamka wala siongelee kunong'ona, naongelea chini yake. Una hicho kitu ulichokikumbuka unakuwa kama unakinong'ona kwa mbali, kwa kukifikiria vizuri. Unapokirudia kwa kukitamka au kwa ile namna ya kuwaza kama vile unakaribia kusema, lakini umekaa katika kuliwaza kwa kina. Kwa hiyo ni kama kuwaza sasa, lakini kuwaza kama mtu ambaye mawazo yake yana mdomo. Natafuta namna nzuri, sijui. Unajua kama unanielewa, unanielewa. Kuna namna ni karibu useme nijapopita, unaliwaza kwa kina hilo jambo na unahakikisha katika kuwaza kwako. Kwa nini unatamka? Hautaki lije. Kwa nini tunazungumzia kutamka? Unapotamka unazuia wazo lengine kukuondoa katika kuwaza. Ndio maana ya kutaka kutamka, lakini hatutaki pia usikie kelele. Hatua tatu za kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta mfano. Tafuta mfano, subiri kidogo. Nawaza tutalifanyaje? Bwana, ili hichi ninachokisema ukielewe. Ili ninachokisema ukielewe. Mtu anapokuwa anaongea jambo, Fikra zake anataka ziendane na nini? Na hilo jambo. Ni vigumu kumtoa mtu kwenye wazo analoliongelea akiwa anaongea kuliko akiwa kimya, kwa sababu hapa anahusisha nini? Na mdomo wake. Kwa hiyo hatua ya ndani zaidi ya kutafakari, ukishasoma unapata kitu cha kutafakari. Unapotafakari ukiwa kama mtu asemaye anachokitafakari, unakuwa kama unaongea hivi lakini hausikiki, ili unataka uhakikishe moyo wako wote umechukuliwa na nini? Na ule utafakari unaofanya. Utafakari unaofanya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ni kuanza kwa makusudi, kwa namna ya kutamka yale maneno unayoyawaza, huku ukihakikisha hakuna wazo lolote linalokuja kukuondoa katika mawazo hayo kwa muda huyo. Hapo mimi mara nyingine na simu zingine nazima au naweka pembeni. Mchungaji, nimekupigia sana, nilikuwa nafanya kitu kimoja wapo pengine. Bwana asifiwe sana. Ili kusiwe na jambo lolote. Na mtu ambaye anafanikiwa katika tabia hii, ndio maana nimekwambia zile faragha na Roho Mtakatifu. Wakati ambapo hautarajii simu yoyote saa 10 usiku au saa 11 au saa 8 usiku. Tunakumbuka tulisoma maandiko, Daudi alikuwa anaamka usiku wa manane, macho yako yanatangulia makesha, kwa sababu anatafakari shuhuda za nani? Za Mungu. Ni kitu cha muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni hatua ya ngapi? Ya pili. Kuwaza, kujitenga. Mara nyingine watu wanaendaga milimani huko, hataki kuona kitu kingine chochote isipokuwa ndege tu na miti labda. Hataki kuona magari au gauni lako aanze kusema amemechisha au hajamechisha. Hataki. Amependeza au hajapendeza. Huyu ni mzuri au sio mzuri. Anataka kutoka katika mawazo, anataka akamtafakari Mungu. Kwa hiyo anaenda milimani. Unaposoma habari za Yesu, alikuwa anajitenga mahali ambapo hakuna watu, kwenye utulivu. Anakuwa peke yake. Maandiko yanasema alikuwa huko peke yake. Alikuwa anaenda kutafakari. Hatua ya pili ni kuanza kama mtu anayetamka, lakini kuhakikisha kwamba hakuna kutolewa katika wazo hilo. Hatua ya tatu, nataka tutamalizia katika hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kubadilishwa. Kubadilishwa. Unapokuwa unatafakari jambo katika neno la Mungu, huwa kuna nguvu. Tumesema neno la Mungu li hai, tena ni upanga ukatao kuwili. Wakati unatafakari, unalitafakari lenyewe, lenyewe halikuachi kama ulivyo, kwa sababu linakata huku na huku, huku na huku. Mtu yeyote mwenye tabia hii ya kutafakari neno la Mungu au kusoma maandiko na kuyatafakari mpaka mahali ambapo yale maandiko yakavuviwa Roho Mtakatifu, anapata kubadilishwa. Kuna kitu kinamtokea mtu wa namna hiyo. Kuna mabadiliko katika nafsi yake ambayo anaweza asionekane hapo kwa hapo katika nafsi yake, lakini kwa kadri mtu anavyoendelea kufanya hivi, watu watamsikiliza, watasema umebadilika sana. Wataangalia hekima yake, matendo yake, maisha yake yanachukua hatamu tofauti kabisa. Ni zoezi la muhimu kuliko fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sasa katika kitabu cha Marko sura ya 4:24, Marko 4:24, maandiko yanasema akawaambia, angalieni msikialo. Angalieni, manake muwe makini na yale mambo yanaingia katika masikio yenu. Sio kila jambo linapaswa kuingia katika masikio yako, kwa sababu itakuwa ni mbegu ya kutafakari. Usipokuwa makini unaweza ukatafakari uovu. Kuna watu niliamua kutengana nao makusudi. Umesikia leo? Makusudi kabisa. Kwa sababu mambo wanayoniambia mara nyingi yananiondoa katika Yananijazia vitu vya hovyo vya kutafakari. Ukiingia nyumbani mwangu mimi upigi bongo flava au sikio ndio inakuwa siku ya mwisho kuonana na wewe kwenye hiyo nyumba.